Ya pili alikuwa kwenye nani hii? Ala, nilikuwa nataka nimwite Mheshimiwa Laizer.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Kwa kuwa wananchi wa kata ya Ilumbwa wamejenga kituo cha polisi na wamejenga kituo kikubwa na wamemaliza. Tatizo ni nyumba za watumishi, nyumba za maaskari. Na katika kila bajeti tunaambiwa kwamba ufinyu wa bajeti tutapewa kipaumbele bajeti ijayo. Je, sasa serikali wanasemaje kuhusu nyumba za watumishi, nyumba za polisi katika kituo hicho cha Ilumbwa?
Haya, kama nakijua sijui. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, pamoja na utaratibu wa kupanga bajeti ya maendeleo na matumizi mengineyo hapa bungeni, pia Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Spika, ina mpango wa kushirikisha wadau mbalimbali. Mpango huu unaitwa Public Private Partnership. Maeneo mengi sana vituo hivi vimekuwa vikiendelea kujengwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kuna mashirika, kuna makampuni ambayo tunaendelea kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama kwa watu wetu, ikiwa ni pamoja na makazi ya nyumba za maaskari, linafanyika vizuri. Na baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Spika, wako hata wabunge ambao wameweza kushirikiana na Wizara hii ya Mambo ya Ndani kujenga kituo cha polisi. Kwa mfano, Mheshimiwa Rita Kabati, kituo cha Semtema, naye alijitahidi. Lakini kuna mashirika mengine, shirika la PPF, Konyagi Distillers, Twiga Cement, tumekuwa tukishirikiana nao pamoja na serikali, lakini pia pamoja na wananchi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Lekule Laizer kwamba mara bajeti itakapotoka, wakati utakapofika, nyumba za askari za ile kata aliyoitaja zitapewa kipaumbele.